Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qadha fa abram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahima fakanat lahu diya'an wa nura wa alqa qamisa Yusufa ala wajhihi Ya'quba fartadda basira wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqq bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akhwatal iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi jalla jalaluhu wattabi'u sunnata rasulillah. A'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wala khayran fi man kana lillahi 'asiya. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu wa taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka al-jannah wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Fazallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fihi. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'dhin adu Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Qulna ihbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Ndugu zangu wa Kiislamu, jazakumullahu khairan ahsanal jaza wa jazani, kwa kutafuta kheri kwenu nyinyi kukaa na kusikiliza vikazi kama hivi ambavyo unavishuhudia katika luninga yako, television yako, TV yako, na mara nyingine unavishuhudia kupitia simu ya mkononi. Barakallahu lak wa jazakallahu khairan. Kwa kweli kukaa muda mchache kwa fikra ya dini, unapokaa kwa ajili ya kusikiliza mawaidha, hiyo ni fikra katika afkaru diniya, katika fikra za kidini. Kuna malaika spesheli yaltamisuna ahla dhikr, wanatafuta vikazi kama hivyo unavyokaa na wenzi wako mkasema tutizame hichi kipindi. Wallahi, endelea na jambo hilo. Tizama mashekhe mbalimbali, ni fikra kubwa kukaa kwa ajili ya dini. Leo umma upo katika mughafala, lakini wewe uko na unapata ladha kwa kusikiliza dini. Na nikwambie tu, hani alak, congratulations, hongera sana kwa kupata taufiki ya kukaa katika vikazi, kwa sababu amali lislam, hizi kazi zote za Kiislamu zina ladha, fihi ladhiz, zina testi, zina utamu. Na hata Mtume asema dhaka halawatal iman, ndo pale mtu anapoonja utamu wa imani. Innal imani la halawa, imani ina utamu kama vitu vingine vitamu. Katika dhikri kuna utamu, katika sala kuna utamu, kuhutubu, kuzungumza na watu kuna utamu, kusoma Qur'ani kuna utamu, na kusikiliza pia kuna utamu. Mwenyezi Mungu akiwa hajakupendelea kheri, anakuondoshea utamu. Wewe unapenda kusikiliza music, unapenda kusikiliza the comedian za matusi ambazo hazielimishi katika jamii, lakini wewe kila saa mi fans wa shekhe fulani, mi napenda kusikiliza mazungumzo yake. Elewa una element ya kheri kutoka kwa Mola wako, mshukuru Mwenyezi Mungu apate kukuongezea. Sasa uelewe kukaa kwako kufungua MB zako kusikiliza maneno kama haya ya dini, wako malaika ambao wanapita, malaika hao yaltamisuna majalisa dhikr, yaltamisuna hilaqu dhikr, wanatafuta halqa kama hizo za kwako wewe, na wakiona pahala ziko wanaitana, halummu ila hajatikum, halummu ila hajatikum, haya njoeni jamani, kwa pamoja kukaa katika ile haja yetu. Wanamzunguka mwenye kusikiliza vikazi kama hivi. Na hata siku hizo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta sahaba wamekaa pahala barabarani wakiwa wanazungumza ya kuzungumza, akawauliza, man ladhi ajlasakum fi hadha almakan, ni jambo gani lilokalisheni hapa katika kikazi cha sampuli hii? Wakasema, ya Rasulallah, laqad jalasna, sisi tumekaa hapa, nadhkurullah wa nashkuruhu ala ni'amihi kathira, tunamkumbuka Mwenyezi Mungu, tunakumbuka neema zake, tupate kumshukuru Mwenyezi Mungu jalla jalal. Mtume akawaambia, Allahu ma ajlasakum illa hadha, Mnathubutu kuapa kwa yeye Allah hamjakaa isipokuwa hili ndo lilokukalisheni? Wakasema wallahi ma ajlasana illa dhaka ya Rasulallah, hatujakaa isipokuwa kwa hili tu. Mtume akamwambia wa abshir, basi furahini, na wala sijakuulizeni kuhusiana na kikazi hiki kwamba likai tuhmatun lakum, ili nianze kukutuhumuni, walakinahu laqad atani ati jaani Jibril wa yaqulu inna Allaha yatabaha bikum inda malaikatihi, lakini alinijia mjaji na si mwingine ni Raisul Malak Jibril alayhi salam, akanambia Mwenyezi Mungu anajifakhirisha mbele ya malaika zake kwa sababu ya kukaa kwenu nyinyi. Sasa nilipopata habari hiyo nikaja haraka nione kwa nini mmekaa. Kwa hiyo vikao kama hivi, hadithi zimekuja nyingi, hufunikwa kwenu nyinyi na sakina na utulivu. Na wallahi katika kikao cha dini ukikaa kwenye mawaidha, inazungumzwa sawa sawa pepo, inazungumzwa sawa sawa jahannam, inazungumzwa kaburi, lakini bado hujapata utulivu, basi unafiki wako katika moyo hauna mashaka. Walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub ala bidhikrillahi tatma'innul qulub alladhina walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu ndo hizi nyoyo zinapata utulivu. Sasa dhikri ndo hizo, kwa nini wewe usipate utulivu? Na ukiondoka kwenye kikao, qad buddila sayyiatikumul hasanati, na maovu yanageuzwa kuwa mema kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuendelea kusikiliza na wala tusichoke. Na hata hizo MB zako Muislamu wala hupotezi. Ama ukisikia simu ina manufaa, basi manufaa yake ni hayo. Wenzio wana download vitu vingine wanajua wenyewe, lakini waingie katika mambo kama haya, download vitabu. Kuna maktaba tushamila, maktaba kubwa kubwa. Fungua Riadha, fungua Bulughu, fungua Umda, fungua vitabu usome. Sikiliza kauli za wanawazuoni na usimsikilize shekhe mmoja peke yake. Na kusikiliza ni sehemu kubwa sana ya kusoma, na nina imani umefanikiwa mengi na unatekeleza mengi, inshallah utafanikiwa na utasogea kwa sababu ya kusikiliza. Watu itakiwa wawe jinun samaa, sio jinun basar. Watu wa kusikiliza, sio kuona tu. Naam. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo nina jambo zaidi ya moja la kuzungumza, lakini la pili nitumie tena fursa hii. Man la yashkuru nnas la yashkuru Allah, wa man la yashkuru qalilan wa la yashkuru kathiran. Aso washukuru watu hata Mungu hatomshukuru, na aso shukuru kidogo na hata kingi hawezi akashukuru. Tunarudisha shukurani za dhati kwa ndugu yetu kutoka nchi za Amerika. Mwenyezi Mungu amjazie kheri. Ameona wivu wa kheri. Zamani wakati tunaenda kwenye matari maulidini, tulikuwa tukiimba zile kasida, chuo hiki kikipiga na chuo kile. Sasa mara utakuta kasida imeenda vizuri, basi mtu mwingine husema sokwa na wivu, watu wanaitikia haendi peponi. Ni kweli, inatakiwa tuwe na wivu katika mambo ya kheri. Umhusudu mtu mashaallah, nami nataka niwe kama yeye, na ukafanya harakati. Ni juzi tu tulitoa maneno tukasema barakallahu fi ahli Yaman, Mwenyezi Mungu awabarikie watu wa Yaman. Na watu wa Yaman tokea zama za Bwana Mtume Muhammad walikuwa ni ahlu kurama, Ni wakarimu, ni watukufu, na Mwenyezi Mungu awazidishie kheri. Hata Sayyidina Muadhi bin Jabal watokea huko, walikuwa Yaman, Oman, afwan, Oman, nakusudia Oman. Omaniyin ni wakarimu, na historia nyingi kubwa ipo katika nchi ya Oman. Naam, na siku moja tutakuja kuielezea Simba insha Allah, historia ya miji kutokana na tarehe ya Kiislam insha Allah. Alikuwepo mmoja au wawili. Hali hii wallahi ya coronavirus na kuingia Ramadhani, walitasaddaq, walitanguliza kheri zao, walitafuta kheri. Fastabikul khairat aina ma takunu yatikumullahu jamia. Walitoa kitu cha kutoa kiasi ambacho kwa kweli kwa upande wangu ilikuwa ni surprise, kwa sababu sifa yangu huwa sipendi kupokea michango ya watu na kuwapa wengine, bali nataka wengine, kwa sababu nikiogopea fitna ya mali,
Pia fitna ya mali.
kwa sababu mali ina fitna yake, na tunamwomba Mwenyezi Mungu asitufitinishe na hiyo mali. Lakini safari hii nilipata sawal wengi, watu wengi walikiniomba na mimi cha kuwapa sina, ila niliwaambia inna Allaha ma'as sabirin wa man yasta'affif yu'affifuhu Allah. Tuwe na subira, Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Basi kumdhania Mwenyezi Mungu vizuri, kheri ikaja, zikapatikana riali kidogo kutokamana na watoaji, tena wanawake. Na hao wanawake wana siri sana, wana siri sana wanawake. Wa mwanzo kula chakula kutoka mbinguni alikuwa mwanamke, kusilimu mwanamke, kufa shahidi Sumaiya mwanamke. Hao wanawake wana mambo makubwa. Na Ramadhani hii wa mwanzo kuleta sadaka, kunihamasisha na kunisisitiza nipokee ili niwape muhtajin. Aliniuliza, maalim, nifanye sadaka kidogo? Nikamwambia si ada yangu, kwa sababu wapo mashehe, zipo taasisi, ni vyema ukapeleka kule zikapata uaminifu zaidi. Asema la, mimi nakuamini wewe kwa sababu nishawahi kukutembelea. Basi kwa heshima ile akatoa ikramu yake, alhamdulillah, nashukuru ikafika kwa walengwa. Na kana kwamba alifahamu na mimi akanitoa kwenye fitna, akasema fungu la mgawaji na wewe kadha kadha. Nilishukuru kwa yeye kulitambua hilo, kwa sababu pengine sina ukafitinika, japokuwa si kitu rahisi. So na mimi nilikuwa nacho cha kwangu, na mimi nikamwambia Isa, hicho ulichokileta na hiki unachonipa tuchanganye, tuongezee, kiende kwa walengwa. Hali yake ya kawaida tu, lakini wallahi alifanya nusra ya hali ya juu katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kuna watu ilikuwa riziki tabu, cha kukifuturu hawana, na wallahi walikuwa wakinitia huzuni. Nilikuwa nikiomba dua kwamba ya Rabbi wape. Wanasikitisha sana, mpaka mtu anamwambia mke wake, sawa rudi kwa wazazi wako, mimi nashindwa, ana watoto, hali la haula. Kwa kweli mimi nimefurahi kwa sababu zamani niliomba dua kumwomba Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu miongoni mwa maisha yangu uniweke sekta ya kusaidia watu. Kila mwenye haja na shida nimtatulie ile shida yake ili nisikie faraja. So tokea zamani najihisi moyo mrahimu wenye huruma ya hali ya juu, na hii ni rehma kutoka kwa Allah. Mtume alishawahi kusema. Basi kipindi hiki wale watu nafsi ilinisugua, nitawapa nini? Na kweli wana shida. Basi ile nia yangu haikutoka patupu, lile fungu lilikuja nikawapa. Alhamdulillah, walifurahi sana kwa kweli. Alifanya jambo kubwa, na nikaiomba dunia nzima kwa ujumla, Burundi, Kenya, Malawi, UK, USA, American, kila Manchester na kila pahala, Australia, Switzerland, Somaliland, kote huko, kila atakayesikia maneno yale namuomba awaombee dua wale kina mama, kwa sababu nao wana yao. Mungu awavushe salama fi dunia wala akhira. Wana jekejeke, wanatamani, wana ghamu, wana hamu, Niliomba muombe dua, alhamdulillah wameombewa dua, wameombewa dua. Na mwingine akapata ghera, na yeye akatuma akasema naye aombewe dua, lakini mara hii alikuwa ni mwanaume. Basi na mimi sina budi kumpa fursa hii, lakini isiendelee kuombeana dua katika social media, lakini nakuombeeni inshallah, kwa sababu ukipewa salamu lazima uzifikishe, na yeye kila atakayesikia amuombe dua. Pengine hana chochote, lakini alitoa hiyo sadaka iende kwa mafukara, kwa sababu ana yake na hakuna asokuwa na haja na shida. Kutokamana na hali ilivyo, ikhwa, naye ana yake ya hapa na pale, na yeye insha Allah, chukueni fursa hii, muombeeni dua. Mwenyezi Mungu amwekee kwanza katika mizani yake ya mema siku ya Kiyama, kwa dola zake ambazo amezitoa kusaidia wale ambao hawana uwezo, hawana uwezo, lakini watu wakithirishe kutoa. Lakini nitumie fursa hii, kilichotumwa si kingi, ni kidogo, na walotuma wenyewe wanashuhudilia kwa sababu wanafuatilia vipindi vyetu. Lakini man haula, wale waliokuwa jirani jirani na sisi, wale ambao tunafahamiana kwa karibu, wawe 6, 7, 10, basi hicho kidogo kilichotumwa insha Allah kitawaenea. Kama kuna wale ashabi jamaa zangu wale tunafahamiana wenyewe, hakupata haki hiyo, basi tutumie fursa hii kipindi hiki niulize kama bado kimebaki, inshallah na wewe tukupatie inshallah khairi, kwa sababu laisa almu'min, si muumini wa kweli, wa huwa yashba wa jaruhu jai'un, yeye anashiba na jirani zake wana njaa. Mara nyingine tukakirimiwa majuzuu, mara nyingine tukakirimiwa tende, mara nyingine tukakirimiwa mapazia, mara nyingine tukakirimiwa chakula, pesa. Basi kile ambacho kipo insha Allah kikiwepo utapata, lakini simaanishi kwamba tunagawa misaada, la hasha wakalla. Kikiletwa kikiwa chetu tutapokea, kikiwa cha kufikishwa basi kitafikishwa, lakini kila watu waendelee na taratibu hiyo insha Allah. Nisikae sana eneo hili kwa sababu nataka niseme kitu. Nimesoma aya zinamhusu Nabii Allahi Adam, kuumbwa kwake, kufinyangwa kwake, mpaka upinzani dhidi yake wa malaika, mpaka maneno ya Ibilisi dhidi yake, lakini mpaka aya hizi zikatupeleka mpaka zikatuingiza peponi. Hatimaye tukamwona baba yetu wa Adam akiwa ameozeshwa mkewe Sayyida Hawa Umm al-Bashar. Sasa huyu mama Hawa na Adam, hii ilikuwa nikah, ndoa, na ndani yake kuna mapenzi na kuna vitu vinasababisha mapenzi. Hawa walikuwa wanajinsia hawa. Sasa hapa point yangu, ndoa ni sunna kubwa, na ndo maisha na ndo system ya maisha. Vijana wakikua, utoto haupo. Mke lazima apate mume na mume apate mke, hii ni sheria. Lakini kuna baadhi ya watu hawaruhusiwi kuoa mpaka warekebishike, na baadhi ya watu tutawataja na tutawasaidia insha Allah. Kuna irbatu min arrijal, irba. Kuna baadhi ya wanaume Mwenyezi Mungu vile alivyowaumba hawana kasoro yoyote ya afya, lakini Kiswahili wanaitwa tohashi. Tohashi wako ni mwanaume ambaye anakuwa mara nyingi na mwili mnene, lakini anaweza akawa na homoni za kike, lakini akawa hana hamu ya kumwingilia mwanamke. Anakuwa tu, anakula tu, lakini wala haingii balighe huyo. Na mara nyingi maumbile yake yanakuwa madogo sana, kama alama tu, huyu ana matatizo, huyu hata kutusalisha hafai. Lakini kubwa zaidi, kwa sababu hajakamilika ule urujula, hana hamu. Sasa unakuta mtu Anayo aibu hii, hajui kwamba ndo Mungu kamuumba hivyo. Kuna watu wanakuwa hawana hamu, anaona maumbile yake madogo sana na hapata hisia yoyote ya mwanamke. Huyu kaumbwa hivyo, na hata atumie dawa atatumia mpaka atachoka, hana hamu. Sasa huyu ni makosa kumuoa mwanamke, so atamtesa, atamtesa. Lakini waliokuwa wengi kwa sababu ya kuficha aibu anaoa hivyo hivyo, na yule mwanamke unampa mtihani. Kama wewe ukioa ukamkuta mwanamke sie, pia utapata mtihani wa hali ya juu. Kwa hiyo katika uchumba watu wawe wanaulizana au wanauliziwa kila kitu, na watu wasiwe na khiana, waweke wazi hali zao. Sasa basi, kwa hiyo mtu alokuwa irba au alokuwa tohashi asioe, asioe, ataingia makosani, asioe na aelezee hali yake, asifiche. Lakini mtu wa pili ambaye hafai kwanza kuoa ni mwanaume ambaye alikuwa mzuri, lakini ghafula akapata tatizo la tendo la ndoa, akawa maumbile ya mwanaume yatakikana akilala asubuhi awe ni mwenye kusimama yale maumbile yake akiamka. Akikojoa mkojo wa kawaida kujisaidia haja ndogo, itakiwa uchupe at least. Hizi ni alama. Lakini pia akimwona mwanamke asisimke na mwili umsapoti. Lakini unamkuta mtu hayo hayawezi kabisa, hata atumie njia gani, anahisi tu kupenda wanawake ndani ya nafsi, na hili linamsababisha anakuwa na hofu ya hali ya juu. Sasa wengine kuficha aibu, utamkuta anamuoa mwanamke, halafu yule mwanamke anamghuri kwa kumdanganya, ima kumchezea na mikono yake, maskini, siku zinakatika, mtoto wa watu yuko ndani, kumwacha hataki. Haya yote hayafai katika Uislamu. Tusipeane mitihani. Maisha ya dunia mafupi, mwache mwenzio, mwache binti wa mkama hujiwezi, hebu acha kwanza hizi habari. Fudhuhu dunya ahwanu min fudhuhi al-akhirah. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, fedheha ya dunia kwa kweli ni nyonge, ni ndogo kuliko fedheha ya siku ya Kiyama. Utaogopa fedheha ya watu, lakini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakufedhehesha. Toa taarifa, sema mimi ni mgonjwa, halafu upate kushughulikiwa. Dawa mara nyingine ziko, jitahidi. Na ukiona bado hujakaa sawa sawa basi. Lakini kuna baadhi ya matumaini ambayo kwa kweli si mazuri. Matumaini tunasema wacha tunioe, pengine inshallah itafanya kazi. Hakuna kitu kama hicho. Mwanaume bila kuoa unajijua tu kama we ni mkamilifu. Unajua kama wewe ni mkamilifu. Inatia huzuni, inatia aibu, na mabinti wengi unamkuta hamtaki tu mume. Vipi mimi simtaki? Maskini anastiri, anastiri aibu. Mwisho kabisa hanifanyi chochote, na ni kweli anarudi na usichana wake vile vile. Haya ni makosa. Maradhi yapo. Narudia tena kusema, yule mtu ambaye hayuko vizuri katika jinsia zake asianze kusumbua watoto wa watu, kuwatia nuksi na mitihani. Wewe unajua sio mzima, kwa nini unaoa? Kwa nini unafanya vitu kama hivi? Ittaqillah. Kuoa si kupata pesa ya mahari, kuna zaidi ya hicho, kwa sababu huyu binti unayemleta usione kwamba shida yake ni mali tu. Kwao alikuwa anakula, alikuwa anavaa, alikuwa akisoma. Sasa wewe umepewa si kwa ajili ya kula, kwa sababu kuna kitu yule baba yake hawezi kumfanyia binti yake, itakuwa ni makosa. Ila kitu hicho unakifanya wewe, unakabidhiwa, kwa hiyo kifanye kwa usahihi. Na Mtume hapa kazungumzia sana mambo haya ili watu wayafanye kwa ujuzi na kwa ilmu na kwa usahihi, kwa sababu unapomtosha mkeo akiridhika, unapata ujira. Mtume anasema tendo la ndoa linaleta thawabu, halafu pia linamstarehesha mke wako, anapata utulivu. Lakini hilo hilo linasababisha sisi, kama Mtume alivyosema, tuzaane, ili ajifakharishe kwa umma mkubwa siku ya Kiyama. Inni ubahi bikumul umamu yaumal qiyama, ajifakharishe. Sasa kama hauko sawa, hao watoto utawapata vipi? Huwezi kuwapata watoto hao. Kwa hiyo hata upande wa wanawake nao, mtu akiwa na ila aseme kabla hujaolewa. Kuna baadhi ya wanawake au binadamu anaitwa khuntha mushkil, anakuwa mara nyingi na maumbile ya design mbili, wanakuwepo hao. Kwa hiyo haya nayo, kama unayo maumbile hayo, usije ukamtisha mwenzio, mwambie mapema, yeye amue lake mapema, imma asuke imma anyoe. Lakini tusifanyiane surprise, na usihisi mwanamke kueleza mambo kwa mume mapema kwamba unajidhalilisha, bali unaokoa mapema mambo yako. Mwambie, mimi bwana najihisi ni mwenye kutokwa na harufu sana, mimi bwana ngozi yangu ina mapele mengi sana, mimi bwana maji mabaya yananitoka. Angalau yeye akuambie insha Allah mimi yote nitakutibu. Unajua mara nyingi tatizo miidamu ushataarifiwa haliwi tatizo kama ukianza kuligundua we mwenyewe, na hapo hawezi kukuchukia, ataamiliana na wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Kwa hiyo wasia wangu wa leo nilikuwa nasema tujitahidi sana insha Allahu khairi. Wale ambao hatuna uwezo wa kuwaoa wanawake tusioe, kwa sababu sisi ni wagonjwa. Ukiwa ni mgonjwa usioe kabisa, utapata madhambi, na kama si madhambi, mwanamke mwingine atapata tamaa, ataanza kufanyia maasia, atafanya uzinifu hali ya kuwa ni mke wa mtu wako. Baadhi ya wanawake kiukweli kabisa wanatoka nje ya ndoa, japokuwa si wasia, kwa sababu sekta ya ndani ya mume haimridhishi. Wako wanawake na wanajijua, anathubutu kutoka na dereva wa mume wake, mfanyakazi dereva anampeleka pahala, lakini mke wa bosi anaanza kumtaka. Lakini bosi anajitahidi mambo mengi sana, anampa mkewe kila kitu, lakini kuna kitu hakitendeki, na yeye yupo geti kali, hana mwanaume anayeonana naye. Baba akaweka mazingira kila pahala, lakini hawezi kumshughulikia ipasavyo mke wake. Tahamaka mwanamke pamoja na hadhi yake anaanza kuchupa, kwa sababu haya mambo jinsi Mungu alivyoyaumba hakuna mtu wa kuyakosa. Ni baadhi ya wanawake tu jeuri wakisema mimi hata nikae mwaka mzima sina haja na kitu hicho. Si kweli, labda wagonjwa tu, maanake kuna wagonjwa. Kwa hiyo hadhar, kila mmoja akae na mkewe, ahisi anamridhisha mkewe. Jambo jingine, kuna mwingine anajitahidi, lakini vile alivyo hali yake, maumbile yake ni madogo, maumbile yake ni madogo, na yanamsababisha kwa ule udogo wake, yanamsababisha kwa kweli mke wake haridhiki. Kuna baadhi ya kina mama maumbile yao anataka huyo mwenza awe yuko vizuri sana. Sasa leo nataka nitoe ikram kidogo insha Allah, ni watibu wale kina baba insha Allahu taala, niwatibie wale ambao wana matatizo ya matatizo ya ndani, wizara ya ndani, na nakuomba mniombee dua insha Allah. Bila shaka ni vyema ukiwa una peni pamoja na karatasi. Ziko dawa alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad. Waislamu, nataka nitoe dawa ya kutibia kabisa tendo la ndoa. Mwanamke yeyote ambaye yuko ndani ya ndoa au mwanaume yeyote ambaye yuko ndani ya ndoa au yule ambaye anakaribia kuingia ndani ya ndoa, namuomba sana anipe masikio yake na muda wake ni amana, nitamwambia lilokuwa sawa insha Allah utafanikiwa. Ninayo dawa ya ajabu Waislamu.
Ninayo dawa, hakika ni dawa mzuri sana na ni dawa ya ajabu ajabu kweli kweli, na hii naielezea lillahi taala. Dawa hii Waislamu ni dawa ambayo inachanganywa vitu 10. Ni dawa ya miujiza sana dawa hii. Hii ni dawa ya Kiislamu na hii dawa iko kwenye vitabu. Sasa nimechungulia nilikochungulia, nimefanya jitihada na wewe nikusogezee hii dawa Muislamu, ndugu yangu Muislamu. Nitakutajia mimea ya Kiislamu na kila mmea na faida wake. Dawa yenyewe A, namba 1 inawekwa na asali. Hapa kwenye asali hapa nisikilize vizuri. Tafuta asali yenyewe. Asali ina vipimo viwili na zaidi ya hivyo. Kipimo cha mwanzo kama ni yenyewe, ukichovya njiti ya kibiriti ukiipiga bado inawaka, haizimi, hiyo asali iko sawa. Lakini kama imechanganywa na maji haiwaki, inazima. Pili, ukiweka karatasi ikiwa hailoi chini, hiyo ni asali. Asali Waislamu, asali. Na kama utabahatika kupata asali ya kwenye jabali, hii ni bora, kwa sababu ndio ilianza kutajwa ndani ya Qur'an. Hii asali ndiyo hani kwa Kiingereza, kwa Kiarabu ndio ya asalun. Hii asali hii ina miujiza mikubwa sana. Asali ndo mama wa dawa zote duniani, hata za Kizungu, hata za Kichina, hata za Kihindi, hata za Kiswahili, hata za Kisuna, hata za Kiislamu, hata za kimitishamba. Mama wa dawa ni asali. Kama tunavyoona kila kitu kina mama yake, Qur'ani na mama yake, sijui nini na mama yake. Mama wa dawa ni asali. Na asali imesifiwa sana na Allah ameithibitisha kuiita dawa. Kwanza ina sehemu ndani ya Qur'ani, na uelewe Qur'ani ni kalamullah, ni maneno matukufu ya Allah, na usione kwamba kitu kinatajwa holela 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 ndani ya Qur'ani. Haya, mbona mimi na wewe hatujatajwa? Masahaba wangapi hujaona jina kutajwa? Mmoja tu. Kwa hiyo kitu kikitajwa, hebu kuwa makini nacho. Asali jinsi ilivyo, vile inavyotengenezwa na wale wadudu. Kwanza uelewe wale wadudu hawafanyi kitu isipokuwa ni wahai. Hata mmoja alituuliza swali akasema, mathalan nyuki kaenda kutengeza asali yake kwenye fuvu la nguruwe. Sasa ile asali kwa kukaa kwenye kichwa cha nguruwe, nguruwe ambaye amekufa, ile asali itakuwa ni halali au itakuwa ni haramu? Jibu lake ni simple. Jibu ni hivi, la yumkin, haiwezekani nyuki kutengeza asali katika fuvu la nguruwe, kwa sababu nyuki kila anachokifanya ni wahai. Wahai ameambiwa aende kwenye majabali, wahai ameambiwa kwenye magome ya miti, wahai ameambiwa kwenye mizinga musakhara. Sasa nyuki yeye anakula miti mingi, kwa hiyo asali ni mchanganyiko wa dawa zaidi ya milioni 1 duniani. Sallu ala alhabibi. Asali ni zaidi ya mchanganyiko wa miti milioni 1 katika ulimwengu. Asali inaongeza damu. Asali ukiungua pahala inaondosha makovu ya pikipiki. Asali inatengenezewa vitu vingi, na asali inaponya tumbo, asali inaondosha homa, asali inaondosha kila kitu, maradhi ya kila aina, inaua mpaka bakteria. Asali ni tiba. Asali, yule mtu ambaye amefanyiwa operesheni pahala patakiwa pajiwaziwe nyama, basi akiwekwa asali baadaye ya wanyama asali. Kwa hiyo asali ni dawa moja kubwa. Na nyumba ya Muislamu kama haina asali ndani, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wagemaji wa asali wamche Allah, wawaletee watu asali yenyewe halisi halisi kabisa. Kwa hiyo chukua asali yako lita 1, ndugu yangu Muislamu, ni kutibu kabisa tatizo la nguvu za kiume. Shukran. Na hili ninalokutibu linasaidia maumbile yako wewe mwanababa, yalokuwa madogo na kusinyaa, insha Allah yataongezeka.
na yatakuwa imara. Lakini pia maji yako yasiochupa, yale maji ya uzazi yatachupa, yatakuwa yana nguvu baada ya kuitumia hii dawa. Dawa moja nzuri sana. Dawa ya pili, baada ya asali lita 1, chukua habat sauda. Habat soda kama utapata ile ya Somalia sawa. Chukua habat soda vijiko 5 kwenye ile lita 1 ya asali. Chukua vijiko 5. Hii habat soda nayo imekuwa ina nafasi katika hadithi za Mtume. Amesema Mtume, qala Rasulullah, habat sauda shifau likulli dain. Hii ni kullu kuliya. Habat soda ni pozo kwa kila ugonjwa. Hapa Mtume, acheni dawa za ajabu ajabu Waislamu. Ingieni mitishamba itakusaidieni Waislamu. Unakunywa midawa mingine mpaka huoni shakupa athari. Lakini hizi dawa za mitishamba hizi hususan za Kiarabu alizotueleza Rasul, kwanza ukizitumia umeidiriki sunna, kwa sababu mwenyewe Mtume kashatumia asali, kashatumia habat soda. Lakini jambo jingine, ziko mfumo wa chakula, hazina affect yoyote, hizi hazina madhara. Na ukiona dawa inakataana na maziwa, hiyo ni poison, ni sumu, hata usibabaike. Lakini haba soda unaweza ukanywa na maziwa, asali ukanywa na maziwa, bukheri wa afya. Maziwa ni kinywaji kizuri, ukipewa maziwa usikatae, lakini dawa hii usitumie. Sasa unamaanisha nini? Sisi mtu tukimwona kala sumu ya panya itabidi tumpe maziwa. Dawa zingine hatuzikatai, zitumike kwa sababu wanajitahidi kuzileta kitaalamu. Lakini mimi nasema kila watu wana asili yao. Enyi Waislamu nyie, mda bahati, lakini asiokuwa na bahati habahatiki. Mnadharauje hizi dawa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Rejeeni Waislamu, mtakuwa hamuumi ovyo. Wallahi sikupenda kulisema hili, sikupenda kulisema hili, lakini wacha niliseme. Naye mke wangu mdogo ambaye nilimuoa karibuni, mke huyu nilitoa klipu mlipata kumuona, lakini mke huyu kwa sababu yale maisha ya Ibn Michael alikuwa hanayo, alikuwa akitumia mara nyingi sana hizi dawa za kizungu sana, na ni nzuri mashallah, na hata akinishauri nimpeleke pahala aingie kule, aende kwenye pharmacy kule, namwambia naenda tu. Lakini tukifika kule pharmacy na wale watu wa pharmacy hucheka kwamba ala, kumbe shekhe na wewe unakuja huku, sisi wenyewe tunataka tuje huko tuchukue hizo dawa zako. Maana mimi siku moja nilishawahi kuingia pharmacy zamani, nikamwambia mtu nipe dawa za malaria, alafu na yeye ananiambia huko msikitini hakuna zile dawa, mimi nataka zile dawa anazouzaga msikitini. Ananiambia hivyo, kwa sababu mimi nikinywa zile malaria. Ala, mtu wa pharmacy ananiambia hivyo, nazo zinatibu, nazo zina ubora wake. Sasa huyu nikamwambia, unanitia aibu unavyoniambia nikupeleke sehemu za kutafuta dawa, na wakati mimi ninazo dawa naziamini sana. Lakini nikasema kwa sababu wanawake wa kubembelezwa, usimchukulie msimamo wako, usitake awe kama wewe kwa siku moja, lakini Allah atamfahamisha. Si muda mrefu baadaye akapata dawa alizozipata, alhamdulillah, hazikumsaidia. Ile homa ikapanda, na ilikuwa ni homa ya pressure sana. Basi walillahi alhamdu, alhamdulillah. Niko kwenye social media lakini natamani hata kusujudu kumshukuru Allah. Nikasema sasa hapa ndo pa kumfundisha. Nikaenda kuchukua dawa yangu ile ya pressure ile tunaoitengenezaga ambayo Mtume kaielezea, na dawa zote za Kiislamu, saumu nini ziko mle. Nikamwambia sasa kunywa. Alivyokunywa kaamka madhubuti kweli kweli mzima, na kaweza kuendelea na saumu ya Ramadhani kwa sababu ilikuwa ni juzi tu. Nikamwambia sasa kuanzia leo hembu tumia hizi dawa za darueshi wako kwanza hizi. Ukiona kweli hazikusaidia, haya nenda huko, haya nenda huko. Kwa hiyo hizo dawa ziendelee, lakini pia na sisi tunazo za kwetu pia ziendelee, na tuwape na wenzi wetu vile vile. Sasa nielezee dawa hii nzuri.
Habasoda inaongeza CD4, na CD4 ni sehemu ya kupata nguvu, kwa sababu mtu akiwa CD4 iko chini hawezi kuwa mzuri katika tendo. Kwa hiyo niwekee peke yake vijiko 5. Dawa ya tatu ni zanjabil kwa Kiarabu, na hii inaitwa tangawizi. Tangawizi ziko za miji mingi, utasikia ya Kenya madhubuti. Tangawizi ni tangawizi tu. Hii tangawizi chukua vijiko 3. Na hii tangawizi ni dawa moja kubwa sana na Mtume kaitaja. Tangawizi yenyewe inaongeza vitamini B complex, halafu inasababisha mishipa 180 ukiitumia yote inafanya kazi kwa wakati mmoja na inaua bakteria. Kwa hiyo tangawizi inasababisha upate stimulate, hisia zako ziwe imara mara dufu. Tangawizi ni tiba moja kubwa sana. Tangawizi itumie. Tangawizi inaponyesha kifua, kwa sababu ukiwa na kifua pia kwenye tendo huwezi, kwa sababu kifua kinategemewa kwa mke na mume. Hii niwekee vijiko 3. Chukua khulinjani, ni dawa ya Kiarabu. Khulinjani hata uile peke yake, wallahi unaweza ukajisikia aibu, make muda wote utakuwa unatamani wanawake, na hata mwanamke naye inampa hisia khulinjani, na inatibu kifua. Khulinjani total ni dawa ya mapenzi sana, inaleta hisia. Watu hamjaijua tu hii miti, na hii miti alhamdulillah inapatikana, watu wanatuletea kutoka sehemu mbalimbali. Halafu chukua kijiko kimoja, hii khulinjani utaniwekea vijiko 3. Lakini vile vile chukua ufuta. Hii ufuta kwanza kazi yake, hata ukiingia kwenye intaneti, inatibu fahamu, kumbukumbu. Na tendo la ndoa linahitaji kumbukumbu na fahamu kali sana. Alafu inaongeza hisia. Itumie sana, weka kijiko kimoja ule ufuta. Lakini kitu cha sita, chukua pilipili manga. Hii pilipili manga usije ukaweka vijiko 3, utaua watu. Sio utawaua kwa vibaya, utasababisha watu sasa watake kubaka baka hovyo, kwa sababu hii kazi yake inachangamsha damu, na tendo la ndoa linataka mtu mwenye spidi ya damu. Ndio maana zile dawa zetu mnazijua zile, mkizitumia moyo kama utaka kutoka sasa hivi unavyodunda. Sasa wewe weka kwa kiwango. Dawa ni formula, na hiyo ndo nakupa ndugu yangu Muislamu. Weka pilipili manga hiyo dawa. Ukishaweka pilipili manga hii dawa, weka kijiko 1.5, damu yake itachanganya sana. Kitu cha saba, weka karafuu. Weka karafuu. Hii karafuu kazi yake ni kutibu kifua. Pili, kuhifadhi joto, joto lisipotee katika mwili, hususan maumbile yasiyo yenye kupoa kwa mwanamke na kwa mwanaume. Hii utaweka vijiko 3. Lakini chukua mdalasini. Mdalasini una kazi nyingi, miongoni mwayo pia hutibu hisia, hutoa gesi. Lakini mdalasini kazi yake kubwa, mdalasini umefadhilishwa, sijui kuna Waindia, so, alimradi mdalasini tu upate wenyewe kabisa. Huu unaondosha maumivu ya viungo mdalasini, kwa sababu ukiwa unaumwa na ubavu, hata hujafanya lile tendo unasikia enka inauma, lakini ukiwa na huna popote panapokuuma, appetite inazidi, hamu inazidi ya lile tendo tukufu. Lakini mara unaumwa na kichwa, wewe utafanya tendo la ndoa, ukifanya ni ubishi ubishi tu, lakini huwezi kujisikia. Kwa hiyo mdalasini ni tiba kubwa ya maumivu ya viungo. Haya ni mambo ya kweli, na hizi zote ni tiba za Kiislamu. Fanya utaona ndugu yangu Muislamu. Kitu cha tisa, na kuomba uchukue iliki. Ukishachukua iliki, iliki inatibu akili kwanza, uelewe, afu inaongeza hisia sana na inashambulia ile mishipa. Iliki ina faida nyingi nyingi ambazo sikuweza kuziorodhesha nikiogopa kipindi changu kitakuwa kirefu. Lakini kuna watu wengine nguvu za kiume wamepoteza kwa kufanyiwa ushirikina au kwa kuingiwa na jini ashki, jini mahaba, na mwanamke naye hivyo hivyo. Huyu dawa hii ili mfae, chukua kitu kinaitwa mchefuo uchawi.
Kuna msaka uchawi na kuna mchefuo uchawi. Msaka uchawi ni rangi ya udongo mwekundu. Usichukue msaka uchawi. Msaka uchawi ukiuweka hivi unapiga chafya. Kwa mtu wa vidonda vya tumbo haumfai msaka uchawi, na una ladha ya pilipili. Sisi tunasema mchefuo uchawi. Na huu mchefuo uchawi watu hawaujui. Unakwenda mchefuo unapewa mjafari mchungu. Hapana, mchefuo wenyewe sio mchungu. Huu mchefuo ukiupata wenyewe niwekee vijiko vitatu. Usije ukatengeneza dawa chungu, utakuwa hujaiweza. Cha ziada, kuna aya za shifau. Kuna aya za shifaa. Kuna aya za shifaa. Zile aya ukiweza zisome. Kama huwezi piga hata bismillah. Waislam, atakayekopi haya maelezo nilosema ajue hii ni dawa ya Kiislamu, ajue hii ni taaluma ya Bwana Mtume Muhammad. Hii dawa inakuwa mfumo kama hivi ikiwa imekamilika. Nimeitengeneza, ni dawa kwa kweli imenilinda hata kipindi hiki cha virus corona COVID-19. Kila pahala uchumi umeshuka, ni kweli, lakini dawa hii bado imekuwa pendwa na kipindi kigumu, hasa hichi kipindi nasema hii dawa imenisaidia kwa uwezo wa Allah, imekuwa sababu mimi shughuli zangu zimeendelea mpaka hivi sasa, kwa sababu watu ndo wamekuwa karibu na familia na watu ndo wametamani sasa, kwa sababu kuna watu wana udhaifu wa matendo, wanaongopea wake zao kwamba kazi zinambana, anarudi usiku mkubwa maksudi ili mambo yale yasifanyike, au anabaki huko huko kazini anamkwepa kwepa mke. Sasa safari hii kazi zimefungwa, karudi nyumbani, lazima atafute kitu kama hiki kujitibia. Hii baadhi ya watu kwa kweli wamenipa salamu, walikuwa hawawezi kuwatia ujauzito wake zao, alhamdulillah wamewatia ujauzito. Na iamini kwa kweli, mara chache mtu ikamtokea eti asifae, alafu naweka hivi hivi tu kopo. Tena hii nimefanya kubwa safari hii, naekaga kopo ndogo. Ni dawa moja hatari, na hao waliotufundisha hizi dawa Allah awape jaza ya dunia na akhera, wallahi alazim. Na salamu na amani bado zimfikie Mtume, kwa sababu yeye ndio sosi na chachu ya sisi leo kuondokana na matatizo kama haya. Kana kwamba maskini Mtume aliona leo kutakuwa kuna hali. Na mimi nikuambieni, si vyakula vinavyosababisha watu kukosa nguvu za kiume, kwa sababu hivi sasa watu kutoka mikoani wanaagizia sana hii. Mikoani watu wanakula vitu vya asili, lakini kwa nini wanapata ili tatizo? Ni siri yangu, hilo sikuambii, kwa sababu halikunipasa kusema hapa, lakini tumieni hii, hicho kinacholeta athari kitaondoka mara moja kwa hizi dawa za suna. Ni dawa ambayo ukiichukua kwanza huimarisha misuli ile ya ume, huongeza hamu ya tendo, hutibu mgongo na kiuno, hutibu pia ngiri na chango kwa wanawake, husafisha mkojo na kuzalisha kwa wingi lehemu homoni, lakini pia huondosha gesi. Yani ukinywa unahisi kweli umekunywa dawa. Angalia vitu vyenyewe vilivyochanganywa na matumizi yake, kijiko kikubwa kutwa mara tatu, kipindi ambacho sio cha saumu. Lakini jinsi nilivyoitengeneza hii dawa huwa sitaki kuitesti kwa sababu Allah amejalia, alhamdulillah, sina udhaifu huo na Mungu aniendeleze. Kwa hiyo ninapoilamba kuijaribu, unakuta kwa kweli ni dawa iko vizuri sana. Kwa kweli ni miujiza mikubwa sana. Kwa hii nitashinda daiman wa abadan. Japokuwa mimi mwenyewe nimekupa hivi vitu 10, lakini saa nyingine nikiwa nimetulia na nafasi naichanganyia vitu mpaka 15 vile ninavyokutajieni, sijui mboga ya maboga, mbegu za maboga na nini. Sasa hapo nitakutia kwenye udaktari wa nguvu, sasa kwa lazima nitakupa tabu, lakini insha Allah hivi 10 vinakutosha kabisa, ukatengeneza pengine dozi nyumbani ukawa natumia, lakini usisahau kuniombea dua insha Allahu taala. So mimi daima niko mwazi sana kuelezea jambo, hakuna kuficha. Hii ni elimu na elimu ni amana, lazima tuitoe na lazima itakusaidia. Ukweli usiopingika. Matirio yake haya ni ghali, sio rahisi. Asali ni ghali, habasoda ni ghali, sijui pilipili manga ni ghali, ni vitu ghali, lakini vinasaidia sana. Ewe mwana baba, Ukipata dawa kama hii utaokoa ndoa yako. Na hata watu wengi wamenipa zawadi na kunishukuru, wameokoa ndoa zao. Kwa hiyo tumieni hii dawa, inasaidia mambo mengi sana. Lakini kuna dawa nyingine ni kwa ajili ya kupata starehe na kwa ajili ya kuchelewesha jambo hili. Hii tunaita inzal. Dawa hasa ni hii, ama hii ni starehe. Lakini hii starehe hii inatakiwa kwanza uwe na nguvu zako. Lakini dawa ya kuongeza kidogo maumbile ambayo yamesinyaa kwa ngiri, lakini dawa ambayo itasababisha wewe kupata watoto na kupata hamu ya kurudia mara kwa mara, kwa sababu raha ya ile jambo urudie mara kwa mara. Kwa kweli wallahi inauma sana, tena inakera, inauma. Unaye mwanamke mzuri, mmefunga milango, mko ndani, pengine mtoto mdogo, alafu humuwezi. Kwa kweli inakera sana, inauma sana, inauma kweli kweli, mpaka mwingine hujibidisha kusimama usiku maskini kumwomba Allah. Sasa tumuombe Allah na jitihada, jitihada hizo elimu ya bure. Mimi ninachotaka kwako dua tu. Lakini wote hawatoweza kuitengeneza kutokamana na nafasi vile vile. Si kwamba tunafanya biashara kutangaza dawa, hapana. Najua simu zitarudi kwako, haipatikani, inapatikana. Hii hapa nazo pisi nyingi tu, kila siku mimi nazalisha mamia hizi dawa, ziko nazo hizi, nazo hizi dawa. Ukihitaji popote duniani inshallah nitakuletea, popote duniani nitakuletea. Na hivi sasa nimesimama mwenyewe, sina kituo si Kenya si wapi, sina kituo si UK si Kenya. Kwa hivi sasa nimesimama mwenyewe. Ukihitaji dawa yoyote niambie mwenyewe, kwa sababu nahitaji umakini katika dawa hizi. Ukihitaji dawa, nirudie tena, nipigie kwa simu unazoziona, na mimi ndo Sheikh Othman Michael. Japokuwa ukiongea na mimi kwa simu kama sauti inabadilika kidogo, lakini insha Allah utaitambua sauti yangu. Hakikisha uzungumze na mimi, halafu nitakupatia dawa insha Allah. Alokuwa Kenya kuanzia sasa nitajie dawa mimi. Ukitaka dawa yoyote ile niambie mimi mwenyewe. Kipindi cha nyuma nilikupeni namba ni kwa kipindi, lakini zile namba ziwacheni tena moja kwa moja tuwasiliane, kwa sababu nataka kila siku kufanya kitu kilichokuwa bora. Kwa hiyo nikajaribu kuboresha hivi, lakini haijakaa sawa, na kuonya na kuambia basi usifanye vile tena, labda kuna upungufu nimeuona, ni siri yangu. Lakini niseme tena, dawa yoyote hakikisha itoke mikononi mwa Sheikh Othman Michael, kwa sababu dawa zangu mimi nataka kuzifanyia dua. Halafu nikitengeza kama namtengenezea mwanangu kwa ajili ya ile amana ya Kiislamu, na hakikisha mpaka kila kiwango changu kikae vizuri, kwa sababu nikikupa dawa umetozwa labda sijui mfano sijui shingapi, halafu isifanye kazi, hutoinunua tena siku nyingine. Ukweli unaleta riziki sana. Kwa hiyo nataka nikikupa kopo yangu moja kama hii, uniletee watu 100 tena waje kuchukua, na riziki yangu nitaipata, afu nitakuwa nimekusaidia. Hata ungeambiwa inauzwa shilingi 100, hakuna hela ya bure bure, hiyo hela yako inakufaa, hatutaki upoteze gharama zako. Nishaondosha dhima juu ya kutengeneza elimu juu ya hii tiba. Na mimi niseme tu, kwa sababu ni jitihada na ni elimu na nimesomesha, ndugu yangu Muislamu, ukiona umeweza kutengeneza hii dawa nilivyokuelekeza na ukaona inafanya kweli vizuri, basi ninachokuomba elimu hii toa na kwa wengine, halafu na kuruhusu tengeneza, uuze, uzia Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Hata ukitaka utoe bure na kuruhusu, ni elimu lazima ikufae, kwa sababu wewe umeweka MB zako hizo za 500, hujatupa tu basi zikupe faida, hakuna tatizo. Hakuna tatizo ndugu yangu Muislamu. Nafikiri elimu hiyo utakuwa umenielewa. Hii nimesema ni kwa ajili ya kukustarehesha hii. Kwa hiyo hii matumizi yake ni kuifungua kidogo, alafu unajipaka mafuta kwenye kiungo pendwa, kiungo tukufu cha uzazi. Alafu kisha fungua, unafanya kidogo tu, itakuwa imebakia kiasi kidogo cha vumbi yake hii.
Halafu utakuwa unazungusha ile sehemu, utakaa baada ya nusu saa, halafu baada ya nusu saa utanawa vizuri sana. Lakini zote zina maelezo jinsi ya kutumia. Nikuombe tu kitu kimoja, najua simu zitakuwa nyingi. Shekhe, kumbe ulisema unachanganya vijiko vingapi? Kwa hili tu nakuomba unionee huruma. Kama umesahau, naomba urudi tena pale kwenye nini, kwenye TV yako, tizama, sikiliza vizuri, kwa sababu simu zinakuwa kidogo ni nyingi. Otherwise ukinipigia niambie shekhe, nipe hiyo dawa, lakini usiniambie kumbe ulisema pale habat soda. Kidogo napenda kukusikiliza, lakini bora tumsikilize yule ambaye ana haja zaidi, kwa sababu unaweza ukarudia. Asante sana. Kwa kweli naomba nikupe dawa ya mwisho. Hata madonda ya tumbo ni hatari, yanaondosha hamu ya tendo la ndoa, yanaleta maradhi ya bawasiri, kwa sababu mtu anapata choo kigumu, tumbo ukizidi gesi, na unaweza ukakatika akafa. Vidonda vinasababisha mtu akakosa maji, vinaleta kizunguzungu, vinaleta maumivu ya tumbo. Yoyote mwenye maumivu ya tumbo hawezi kuenjoy katika tendo la ndoa hata siku moja. Kwa hiyo vidonda vya tumbo vina madhara mengi sana, kwa sababu vimeingia sehemu moja muhimu sana. Nayo dawa matata sana. Tena hii dawa, Allahu Akbar, subhanallah. Wallahi hizi dawa za sunna hizi, naomba nitoe zawadi. Tushirikiane kwa pamoja, mimi na nyinyi, tutoe zawadi japo moja ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Sallu ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni zawadi imwendee Mtume, kwa sababu Mtume, siku hizi watu haya ndo matatizo yao. Hii dawa inatibu matatizo ya kileo. Hii dawa miongoni mwa matatizo ambayo inatibia, inatibu figo. Figo ni ugonjwa mbaya sana. Figo yako moja ikifa, nyingine iko njiani. Na figo inakufa kwa haya madawa machungu ya ajabu. Dawa chungu zina ubora wake, lakini uwe makini sana. Na lazima ipatikane utaalamu. Tumefundishwa sisi dawa na wanazuoni. Kwa hiyo figo unaitibu. Kuna watu wanasafiri mpaka anatumia sijui figo ya hivi, sijui hivi, figo kila muda anaenda anasafisha, maskini ya Mungu, na hapo hapo anatafuta dawa za figo za kienyeji, dawa chungu anaenda kuitibua zaidi na kuua nyingine, utapotea, miguu itaendelea kuvimba hiyo. Sasa hii ni dawa haina uchungu hata, inatibu figo, inatibu bandama, inatibu ugonjwa hatari wa ini. Dawa za ini ni dawa hatari, ukinywa ovyo ovyo unaweza ukakuta tumbo limevimba hivi. Lazima turejee kwa Mtume, hatuna ujanja. Hata wenye kununa anune, lakini huyu ndo mtume wetu na tunajifaharisha na wallahi sallallahu alaihi wasallam. Allah mlipe kheri bwana mtume, wallahi. Napata uchungu sana nikizungumza kheri za mtume wa Islam. Mtume kwa kweli ametupa maisha katika dunia. Hivi sasa mimi ukininyang'anya sunna za mtume, sijui hata nitaishi maisha gani. Na wallahi ukidumu na sunna za mtume, vya peponi utakula hapa hapa. Sunna ya mtume, sunna ya mtume wa Islam. Mpaka nitaka kushindwa kuendelea baada ya kumzungumza mtume. Namwomba Allah nikutanishe naye siku ya Kiyama. Namwomba mtume anipende kama vile ninavyompenda na zaidi na zaidi, wallahi alazim. Ya Rasulallah, ya Habiballah. Haya, kuna mwegea, kuna tangawizi, kuna alkasusi, kuna mdalasini. Hii ina dawa nyingi, lakini kipindi kimekuwa kirefu. Hii dawa ni ya ajabu sana kwa madonda ya tumbo wa Waislamu. Hii nimeitaja kwenye klipu zaidi ya mara mbili mara tatu. Ni dawa ya kweli, ni dawa inasaidia sana. Naipenda, naitegemea hii dawa kwa uwezo wa Allah, yale maajabu yake. Yani mtu anakuja na maradhi mengine ya ajabu, hata siyajui maradhi gani, nampa mradhi batinia hii, anaenda kupona na ile maradhi. Hawa Waislamu, dawa baridi kabisa, dawa tunazo, lakini mtu atahangaika huku, atatokea huku, tutapoteza nuru ya maisha. Kwa kweli, kwa kumshukuru Mtume nishindwe kuendelea na klipu yangu, lakini hii nayo siku nyingine nikufundishe jinsi ya kuichanganya, ila leo nitakwambia tu inshallah utaiagizia, utaichukua. Mimi nafikiri na saumu hizi na matumbo yameamka, ukipata vitu vyako kama hivi Kama we ni mwanamke kweli we ni mdada, kama we ni mwanaume kweli we ni kidume, utakuwa umemaliza mambo, utakuwa umemaliza mambo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atujalie kila tunachokifanya isiyo kwa ajili ya dunia tu na akhera pia. Na ninamuomba Allah kwa somo la leo nililolitoa, namuomba nilipe fi dunya wal akhirah. Na ninamuomba Allah hii dawa kadri inavyowasaidia watu aniingize peponi sababu ya dawa kama hizi insha Allah. Na ninamuomba Allah anijalie nizidi kuokoa ndoa za watu kupitia dawa kama hizi, na niokoe watu ambao ilikuwa wafe na kuathirika, niwaokoe kwa dawa kama hizi. Nafikiri nikifanya vitu kama hivi, nikizidi kusaidia dunia, na mimi Allah ataniweka pazuri, na mimi atanisaidia mambo yangu mengi ambayo yanahitaji. Nahitaji dua zenu na baraka zenu, masharifu, watu wakubwa, walimu, mashehe, maimamu, maustadhi, wazee, wabibi, wababu, niombeeni mtoto wenu kwa ajili ya Allah. Allah anipe baraka zake. Wajazakumullahu khairan ahsanal jaza wa jazani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.